Yeye alijitoa kwa ajili yetu, akaona si vyema tuweze kuhangaika kuteseka na yale ambayo yanakuwa ni mabaya, akaona aweze kufa kwa ajili yetu. Tunamtukuza maana kwa yeye tuna furaha, kupitia yeye tuna uzima, kupitia yeye tunapata kile ambacho tunakihitaji, kupitia yeye magonjwa hatunayo tena, na kupitia yeye tunasonga mbele na zaidi tunafanikiwa katika kila tunaolitenda, endapo tu kama tukitii na kumkabidhi maisha yetu na kukubali awe Bwana na Mwokozi, na tukimtegemea, tukimtumaini, tukimwomba na kumwabudu yeye peke yake na si vinginevyo. Nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kujifunza kupata maarifa kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Na leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo ambalo linasema misingi muhimu ya kukufanya uishi majira yajayo kwa ufanisi. Misingi muhimu ya kukufanya uishi majira yajayo kwa ufanisi ni somo ambalo ni mwendelezo wa somo lililofundishwa siku ya jana. Kama ulifuatilia jana, basi ni somo ambalo tunaendelea nalo siku hii ya leo. Mimi naitwa Tekla Elias. Karibu uweze kushiriki na sisi kwa kututumia ujumbe wako mfupi ukichangia kupitia 0767 862775 au 0688105435. Tuma ujumbe wako ukilenga kile ambacho kitakuwa kimefundishwa. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi na umekuwa ukichagua Divine FM 93.3 ukisikiliza kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Nina imani umepiga hatua kubwa sana. Elimu yako imekuwa ni elimu ya tofauti, mwenendo wako, mfumo wako wa maisha umebadilika. Mfumo wako wa imani pia umebadilika. Unamwamini Mungu aliye hai na umefahamu mambo mengi kupitia kipindi hiki. Tangu mwaka umeanza hadi hivi sasa, masomo tofauti yamefundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, yale ambayo yanahusu imani, lakini pia yale ambayo yanagusa maisha ya kawaida ya hapa duniani, kuhusu biashara, kuhusu mambo ya kijamii, kila sehemu amegusia. Kama ulikuwa ukifuatilia na kuyatendea kazi, ukisikiliza kwa lengo la kujifunza, nina imani umepiga hatua. Ushuhuda tunasikia watu wanapona kupitia mafundisho, si kuombewa tu, bali wanapofundishwa, wanaposikia, wanafunguliwa. Pengine unaweza ukawa na shida, lakini si inahitaji maombi. Unaposikia neno tu tayari unaona kumbe nilikuwa naenda vivyo, natakiwa niende hivi ili mambo yaweze kukaa sawa. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, yeye ambaye alituletea mtu ambaye atatufundisha, ambaye ametufanya tumjue yeye aliye hai. Tulienenda tofauti, tuliabudu vingine, tuliabudu tusichokijua, lakini leo tunamwabudu Mungu tunayemjua aliye hai, niko ambaye niko. Mimi naitwa Tekla Elias, mtu wa Mungu. Shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Amina. Kwanza napenda ni mshukuru Mungu, alafu baadaye tutaendelea. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama anga la uweza wako limejaa utukufu, enzi yako, mamlaka yako, ukuu wako na heshima yako inajulikana juu ya mataifa yote. Vitu vyote ulivyoviumba, ulivyovifanya kwa ajili ya utukufu wako, vinalisifu na kulitukuza jina lako. Tazama jua linaangaza kwa ajili ya utukufu wako. Tazama usiku mwezi unaangaza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tazama anga na kazi ya mikono yako inatangaza uaminifu wako. Nami Bwana ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakuabudu, maana wewe ndiye wa kuabudiwa na kusifiwa na kutukuzwa na kuadhimishwa, maana hakuna mwingine anayeweza kupewa sifa zako. Umesema, sitampa mwanadamu au awaye yote sifa zangu, wala utukufu wako utazipa sanamu. Wanadamu wanaoabudu sanamu wanazipa sanamu utukufu wako. Wewe ni Mungu mwenye wivu, unapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne cha wale wasiokuabudu, wasiokucha wewe.
Ninaomba Mungu katika mwaka huu ambao tunaumaliza leo, ninaomba ukatupe kicho, tukajae hofu yako, tukajae kukuabudu, tukajaze kukutukuza, tukajazwe kunena matendo yako makuu, na tukatende sawasawa na mapenzi yako. Utujalie unyenyekevu, utulivu wa moyoni, amani, na macho yetu yakatiwe nuru na mwangaza wako ukatuangazie. Baba, ninakusihi ulimwengu wote ujue ya kwamba wewe ndiye Mungu na Kristo uliyemtuma ndiye mfalme wa wafalme, mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Na asubuhi ya leo tunapokwenda kwenye fundisho ambalo linaonyesha au linafundisha juu ya misingi muhimu ambayo tunaiendea kwa ajili ya kuyaendea majira mapya, ili tuweze kuwa na ufanisi, tuweze kufanya katika ubora, tuweze kufanikiwa, tuweze kubarikiwa. Ninaliweka taifa letu la Tanzania mikononi mwako na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi walioko kwenye madaraka na mamlaka zote zinazotawala katika nchi na sheria na vyombo vyote vya dola, pamoja na makanisa yanayoabudu na kuadhimisha jina lako katika roho na kweli, watumishi wako uliowaita katika shamba lako kama watendakazi pamoja na wewe. Ninawaweka watoto wako wote uliowazaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, waliookoka, ambao wamezaliwa mara ya pili, ili waenende katika upya wa uzima, na Mungu kuwajalia kuyajua yale uliowakirimia na kuweza kuwafungua macho katika kipindi kijacho, ili tupate kuona. Ni katika jina la Yesu Bwana wa majeshi tunaweka mambo yote mikononi mwako, nami najiweka wakfu mikononi mwako mtangazaji wa zamu ambaye tunahitimisha naye kwa kipindi kirefu tumekuwa pamoja naye bila kuchoka, bila kukata tamaa, hata kwenda likizo. Mungu, ninamweka mikononi mwako, ukashughulike na mahitaji yake, ukashughulike na familia yake, ukashughulike na kila hitaji alilonalo. Namweka msikilizaji wangu ambaye amekuwa mwaminifu katika kipindi chote cha mwaka mzima, akinisikiliza, akijifunza na kupiga hatua na mafanikio na maendeleo alionayo. Bwana, mjalie kufunguliwa macho ya moyo wake, ni katika jina la Yesu Bwana wa majeshi, amen. Haleluya. Jana tulijifunza misingi muhimu ambayo inaweza kutufanya tuishi maisha yajayo kwa ufanisi. Yako majira yajayo ambayo tunayaendea kuanzia leo, majira ya saa 5:59 tutakuwa tunaelekea kwenye majira mapya ya mwaka wa kutiwa nguvu. Jana niliishia kwenye kipengele cha kujali na kuhurumiana au kuwahurumia wengine. Basi tusogee mbele, alafu tutaona mambo mengine yaliyojikita kwenye misingi muhimu ambayo tunatakiwa kuishi katika majira yajayo. Kipengele hiki niliishia kwenye ushirikiano. Nimesema kama unataka kufanikiwa mwaka unaokuja, ni lazima uonyeshe ushirikiano, au kwa lugha ya Kiswahili sanifu uoneshe ushirikiano na timu yako. Nilisema kwanza timu yako ni kichwa chako, maana kichwa ndicho kimebeba vitu vingi na moyo wako umebeba vitu vingi. Moyo wa mwanadamu ni kichaka, akili za mwanadamu ni kichaka. Kila mtu ana mawazo yake, ana fikra zake, ana akili zake. Ndio maana akili za Mungu hazichunguziki, na mwanadamu pia sio rahisi kuchunguza yaliyoko moyoni mwake au kuchunguza yaliyoko kichwani mwake. Haleluya. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza, sura ya pili. Wakorinto wa pili Sura ya
Wakorinto wa pili sura ya pili.
anzia mstari wa kwanza.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Lakini nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni, maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi ila yeye ahuzunishwaye nami?
Nami naliwaandikia.
Nami naliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi.
Endelea.
Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu, nisije nikalemea mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimesamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Amen. Shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tunamwona Mtume Paulo alishirikiana na kanisa la Korinto akizungumzia habari ya kuhuzunisha au yeye kuhuzunishwa na timu yake. Kwa hiyo unapokuwa na ushirikiano na timu yako, hutakiwi kuhuzunisha au kukwaza. Lazima mambo haya tuyaangalie ili twende sawasawa, tusije tukatiwa nguvu, badala zile nguvu kuzitumia vizuri tukaharibu mahusiano yetu na timu zetu. Nimesema katika kichwa kuna timu, katika moyo kuna timu. Kwa hiyo shirikiana na timu ya kichwa chako na moyo wako ili uweze kuleta ufanisi katika malengo ya pamoja, kuweza kufanya mahusiano ya dumu. Kwa nini ushirikiane na timu yako kichwa na moyo? Ni kwa sababu lazima kichwa na moyo viende pamoja kwa lengo moja ili kufanya ufanisi, na usipofanya hivyo ukakiambia kichwa kiweze kukubali mambo ya moyoni au mambo ya rohoni, ambako ndiko kuliko na ghala au hazina ya kuhifadhia mawazo. Jambo lingine, kuaminiana. Pale watu wanapofanya kazi pamoja kama timu, ni lazima kuwepo na jambo la kuaminiana, japo tunasikia kuna watu ambao wanaweza wakarubuniwa, wanaweza wakahongwa, wanaweza wakahujumu timu au kundi. Kwa tunapokwenda kama timu, ni lazima tuaminiane na tusije tukarubuniwa na adui. Jana nilisema adui ni mbembelezi mwenye lugha nzuri, laini, ulimi laini wa kudanganya ili kukutoa kwenye kundi lako, kwenye timu yako, ili muweze kufeili au kushindwa. Kama kuna watu ambao wanatarajia kuhujumu timu yako, basi ujue malengo yenu ya kufanikiwa hayatatimia. Mnapoaminiana, manake imani itajengwa. Mnapoaminiana, maana yake kutakuwepo na ufanisi, hapatakuwepo na migogoro. Mara nyingi migogoro inazalishwa na kutokuaminiana, kukosa ushirikiano, Kutokujali, kutokuheshimu na kuheshimiana. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana kuyazingatia kama msingi mkuu wa kuyaendea majira yajayo ili uweze kuishi kwa ufanisi. Imani inapojengwa hailazimishwi na wala haidaiwi, inajengwa kwa kuzoeana na kujionea matendo na maneno yote, vikiashiria wale wahusika wanaofanya kazi pamoja wanaweza kuaminika sana. Na tusipoaminiana hatuwezi kujionea matendo na maneno yote yanayonenwa kama ni kweli, kwa sababu kuna kuwepo na viashiria ambavyo vya kutokuaminiana. Huwezi kujifanya kuwa uamini, ni lazima uamini wenzako. Imani inapokuja ambapo mtu anaridhika na neno na matendo ya mtu wanayeshirikiana. Kwa mfano, mpaka mtu anaishi kwenye mahusiano kwa muda mrefu, maana yake kuna kuaminiana katika ushirika au katika mahusiano yoyote, iwe kwenye ndoa, yawe mahusiano ya urafiki, yawe mahusiano ya mapenzi, yawe mahusiano kazini, kwenye biashara, ni lazima kuwepo na maneno yanayonenwa pamoja na matendo ya muhusika au ya wahusika. Wote mnanena mamoja, mnakubaliana pamoja kwa nia moja ya kujenga. Kwa hiyo imani itazaliwa. Itakapokuwa imezaliwa hiyo imani, basi utaridhika na maneno ya yule mtu au watu wale mlionao kwenye kundi. Tunajifunza sisi kujiamini. Tukijiamini sisi wenyewe kwanza, kila mtu lazima ajiamini namna anavyoona na wale wanaoamini wanavyofanya na yale ambayo wanayoyasema. Kwa hiyo huwezi kusema kitu ambacho ukiishi. Ni lazima useme kitu ambacho unakiamini tena utakiishi, ili wengine utakaposema waweze kukuamini, kwa sababu unajiamini katika yale unayoyasema. Jambo la muhimu sana katika misingi ya kukufanya uweze kuyaishi majira yajayo kwa ufanisi ni kujituma na kujitoa. Kwa hiyo mwaka kesho ambao ni mwaka wa kutiwa nguvu, nilisema kwamba utakuwa ni mwaka wa kasi kupita 5G, kupita 4G, na inategemea jinsi gani ambavyo utajitoa na kujituma katika timu yako, pale unapotumika, pale unapoishi, kwenye familia yako. Na nilisema ya kwamba tupunguze kulala usingizi, tuwe na muda mkubwa sana au mwingi sana wa kukaa na kutafakari neno la Mungu na kuomba na pia kuweza kufanya kazi, huku tukiendelea kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa au bila kuchoka. Tunapojituma, maana yake ndiyo msingi mkubwa unaoweza kuleta mafanikio kwenye maisha yako. Katika kila jambo au katika jambo lolote la mafanikio kwenye maisha ya mtu, inatokana na jinsi muhusika anavyojitoa au wahusika wanavyojitoa au wanavyojituma katika kutekeleza, badala ya kuongea maneno matupu bila vitendo. Kwa hivyo tunapoongea, kwa mfano hapa mimi yale ambayo ninayoyafundisha ninayafanyia kazi. Nikifundisha habari za kilimo nitalima. Nikifundisha habari ya viwanda nitafanya, au nitamfundisha mtu ili afanye. Kwa hiyo tunapohimizana katika kujituma na kujitoa, tunalenga ili tuweze kufanikiwa, ili kuonyesha tija au ufanisi badala ya kuongea maneno matupu. Kuna watu wengi wanapenda sana kuongea, na kuna wengine hapa wameshaamka wako kwa jirani, anapiga mswaki wa kijiti bila dawa.
anatema mate mbele ya watu, yuko kifua wazi, anaenda kuombaomba chumvi, sukari, sijui nini. Acha kuongea, jitume, jitoe. Wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu, unadhani ni tabia gani ambazo zinakera watu au wewe mwenyewe zinakukera na unaona zinahitaji kurekebishwa? Angalia mahali pale ulipo, kama ni nyumbani kwako, kama ni kazini kwako, kama uko kwenye usafiri au kwenye vyombo vya moto, uko kwenye mikutano, uko kwenye matafrija, ni tabia gani ambazo zinakukera kutoka kwa wahusika kwenye timu yako au wewe mwenyewe? Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia namna tunavyoweza kujituma na kujitoa ili zile tabia ambazo zinaweza zikawa kero au zikawa zinakera wengine tuweze kuziondoa. Ni lazima tujioshe, tujitakase ili tuingie mwaka mpya tukiwa kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia tuweze kuviishi. Jambo lingine kama msingi muhimu wa kukufanya wewe uishi majira yajayo kwa ufanisi ni tabia ya mahusiano yako na watu wengine. Mwanadamu jinsi Mungu alivyomuumba, hakumuumba kama kisiwa. Hata kisiwa huwa kinatembelewa na wageni. Ni lazima ukutane na ushirikiane na watu wengine, na pia ushirikiane na Mungu. Ndio maana Mungu alipoumba mwanadamu alitoa tamko kabla hajamuumba mtu, akasema ile Mwanzo 1:26, Mungu anajifunua kwa mtu au kwetu kupitia ushirika au ushirikiano. Anasema na tufanye mtu. Na tufanye mtu, maana yake walikuwa wanashirikiana, yeye pamoja na mwanaye Yesu pamoja na Roho Mtakatifu, wakamfanya mtu kwa mfano wao, kwa sura yao. Kuumbwa kwako ni katika kutimiza takwa la ushirika kati ya wewe na wanadamu wenzako na Mungu pia. Ndio maana kuna utatu, kuna mtu binafsi, kuna wengine na kuna Mungu. Au kuna Mungu, kuna wengine, kuna wewe binafsi. Hilo ni takwa la ushirika la kuumbwa kwa mtu. Maneno haya ukiyazingatia katika mwaka ujao, utatoboza, utainuliwa, utastawi, utakuwa kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida, maana tayari umepata nguvu ya uelewa wa kufahamu misingi muhimu itakayokufanya uweze kuishi majira yajayo kwa ufanisi. Wewe umeumbwa kwa ajili ya wengine, hujaumbwa kwa ajili yako binafsi. Kila mtu anayo faida kwa mwenzake. Kwa tunapoishi duniani, hatuishi kwa sababu ya kupigana, kuuana, kuzodoana, kuaibishana, kudharauliana. La hasha. Msingi wa muhimu kwako ni mahusiano na wengine. Leo mara zote wanapenda kusema duniani kusinge kuwepo na mahakama, duniani kusinge kuwepo na polisi, duniani kusinge kuwepo na adhabu zinazotolewa, wala hukumu ya jehanamu isinge kuwepo kama mwanadamu angeweza kujua takwa la utashi wa Mungu kwa kuumba mwanadamu au la ushirika. Kama sisi tukiishi kwa ushirika, kwa mahusiano ya dhati ya upendo, kuaminiana kama nilivyotangulia kusema pale, na mtu anajitoa kwenye nafasi yake, kusinge kuwepo na migongano au migogoro au magomvi.
Kila mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya wengine. Kuna mtu mwingine hapendi kuliona kanisa linajengwa karibu. Kuna mtu mwingine hapendi kuona msikiti unajengwa karibu naye. Kuna mtu mwingine hapendi kuona shule inajengwa karibu naye. Kuna mtu mwingine hapendi kuona watu wanasali au wanaabudu kwenye eneo lao. Na mtu mwingine anaweza akaanzisha mgogoro kwa sababu halipendi kanisa au kwa sababu hapendi watu wengine waje wajenge. Kuna mtu mwingine hapendi kumuona jirani yake anakuja kujenga nyumba. Ndio maana ataanzisha mgogoro wa mipaka ili huyu mtu akate tamaa, akimbie, yeye abaki peke yake. Mungu amekuumba hivyo hivyo ulivyo kwa ajili ya wengine. Lazima ujue upo kwa ajili ya wengine. Kuna watu wanakusubiri hapa. Kuna watu wanakutegemea hapa. Kuna watu wanataka wakuone kwenye maisha yao ukiwa ni msaada, ukiwa mtatuzi wa matatizo yao. Ndio maana uko tofauti sana na mtu mwingine, kwa sababu Mungu alivyokuumba katika utofauti huo kuna takwa la ushirika kwa wengine. Mungu hajakopi, ndio maana kila mtu anajifanana. Wanawake wako tofauti. Kuna warefu, kuna wembamba, kuna wanene, kuna weupe, kuna weusi, kuna watu wenye kariba mbalimbali. Na Mungu ametengeneza viumbe wasifanane. Tofauti zetu zinaleta hitaji la ushirika na kushirikiana. Ndio maana Mungu akamfanya mwanaume, akamfanya mwanamke wa jinsia tofauti. Katika kutofautiana ndiko kunaleta takwa au hitaji la kufaidiana na kushirikiana. Utajikuta chochote unachokifanya kwenye maisha yako ni kwa ajili ya watu wengine. Unapofungua duka, wewe unaweza ukawa na mawazo ya kupata pesa kama mjasiriamali au mfanyabiashara, lakini si kupata pesa, ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wengine. Nguo hizo ulizozivaa hujazivaa kwa ajili ya kuficha uchi wako, la hasha, umezivaa kwa ajili ya watu wengine, ili watakapokuona umependeza, wao wawe kioo cha kukusaidia kukuona kwamba umependeza kwa ajili ya wengine. Kwa kila mtu anayeishi chini ya jua anaishi kwa ajili ya wengine. Ndio maana utakuta kuna watu ambao wanalikumbuka labda taifa la Tanzania walioko nje ya nchi, wanawaza maskini walioko Tanzania, wanawaza wajane walioko Tanzania, wanawaza vijana, watoto au wamama walioko Tanzania. Hao ni watu wenye moyo mwema kwa ajili ya ushirika na mahusiano na watu wengine. Wewe unawaza nini juu ya ushirika kwa ajili ya watu wengine? Wewe unawasaidia wangapi unaokutana wameumizwa? Unatoa msaada gani? Nataka nikupe mfano. Siku moja nilikuwa na safari na timu ya kwenda Tanga. Tulikuwa tunaenda kihuduma. Tulipotoka Igunga kwenye eneo fulani linaitwa Makomero, barabara ilikuwa na mashimo yanayofanana na makarai. Tairi zangu mbili zote zikawa zimepasuka kwa sababu nilikuwa na mzigo mkubwa na abiria wote wamejaa ndani ya gari. Tukawa tumepaki kutoka pale ambapo gari lilipata breakdown kama umbali wa kilomita 1 tulitembea tukiwa tuna gari haijasimama, tairi zote mbili zimekwisha kabisa. Tukasimama porini, mbugani kabisa, hakuna mtu, hakuna nyumba. Tukawa tumeweka majani barabarani. Maroli yalitaka kutugonga, lakini wakapita Wasamaria wema wakasimama. Msamaria wa kwanza alikuwa anatoka Singida, sisi tunaelekea Singida, akasimama Akatuuliza mna shida gani? Tukamweleza. Wengine wakatokea huko njia tunayotokea, wakasimama. Pakawepo na watu wengi waliosimama na wengine na wao wakapata pancha hivyo hivyo kama tulivyopata pancha. Likaja lori la jeshi, wanajeshi nao wakasimama kuangalia nini kilichotokea ili watusaidie. Msamaria mwingine akatupa tairi, mwingine akapeleka tairi mpaka Igunga likatengenezwa, tukaendesha gari mpaka Singida, tukanunua matairi mapya na kuelekea safari ya Tanga. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, kila mtu anahitajika kuwa na takwa la ushirika kwenye akili yake na moyoni mwake kwa ajili ya wengine. Huwezi ukasema wewe unajua kila kitu. Huwezi ukasema unajiweza. Kuna watu wanajiweza lakini wana mang'ondi na hawajui mang'ondi hayo yanaweza kuisha kwa lini au kwa jinsi gani. Kuna watu wana tatizo la msingi kabisa la kiroho, la kiafya, la kiuchumi, lakini hawawezi kusaidiwa na ndugu zao waliozaliwa nao. Kuna wengine wamezaa watoto mawaziri, kuna wengine wamezaa watoto wakurugenzi. Wakurugenzi hao, mawaziri hao hawajawahi kuwajua wazazi wao, lakini hao wazazi wanasaidiwa na watu ambao ni maskini. Uone jinsi Mungu alivyo katika uumbaji wake na kutofautisha watu, ili mwanadamu asije akajivuna kwa uwezo alionao, kwa nguvu alizonazo. Ni lazima ujikute au unahitajika kujenga takwa la ushirika na wengine, maana unawahitaji. Kama nilivyotoa mfano wa mimi kupata tire burst au breakdown ya gari katikati ya pori, na watu na wengine na wao wakapata tire burst hivyo hivyo kama nilivyopata, likawa kundi kubwa la magari kusimama kupitia mtu mmoja mwemezi aliyekuwa anasafiri kwenda kwenye safari ya huduma. Na mtu mmoja akasema, wewe hakika Mungu anakupenda, maana hapa huwa kuna wanyang'anyi wengi, kuna fisi wangeweza kuja kuwashambulia, lakini inaonekana wewe ni kama malaika. Anazungumza maneno yale. Mimi sikuyabeba sana kwa sababu nilijua Mungu alifanya hivyo ili kuwepo na fundisho kwangu na wale niliokuwa nao kwenye timu yangu. Kwa hivyo kuna watu wanakuhitaji, kuna watu unawahitaji sana. Lazima uone thamani yako na uone thamani ya watu wengine. Na usipogundua thamani yako na thamani ya watu wengine, hutakuwa na ushirika na watu wengine. Na kwa kuwa watu wanakuhitaji, na wewe pia unawahitaji. Tunapokuwa kwenye safari ya maisha, umekaa labda kwenye kiti na mtu, huyo ndio jirani yako, huyo ndio unatakiwa umsikilize. Sio unavaa mawani ya mbao alafu unaweka headphone masikioni, unakula mziki, hujaongea na jirani yako. Ukidanja hapo kwenye kiti, ni nani atakayekuwa wa kwanza kukutoa hapo na kukupeleka hospitali? Tabia ya kujenga umoja ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Ni lazima ujenge umoja. Baada ya kujenga ushirika, unajenga umoja, na hii inaweza ikaleta mahusiano. Tunamuona Yesu anatuombea kwa Baba yake juu ya umoja. Ninaweza nikauliza tu, sina maana kwamba ninakufuatilia au ninamfuatilia kwa sababu simwamini, namwamini. Na usipomuuliza hata siku moja, anaona kama wewe umpendi, umemtelekeza. Ni muhimu sana kuhoji, lakini ukiwa na maana kwamba unataka kuonyesha kumwamini. Kwenye maisha ya mahusiano ni lazima tuaminiane, hata kama huoni makosa na mwenzako anayaona hayo makosa. Ni vema mara nyingi kuomba msamaha ili kurejesha uhusiano mzuri uliokuwepo. Unaweza kugundua baadaye ya kuwa ulikuwa umekosea. Makosa yasiwe sababu ya kufarakanisha, kuharibu mahusiano yetu.
Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu kutoangalia vitu vidogo vidogo ukawa unavifuatilia fuatilia. Kuna wanaume wanagubu. Ukisikia mwanaume mwenye gubu hapendi kumuona mke wake anapendeza, hapendi kuona mke wake anavaa vizuri, hapendi kumuona mwanamke anatoka. Kuna mtu mmoja alikuwa anafuatilia mke wake mpaka chooni, pengine mke wake anaoga huku anaimba. Ulikuwa unaongea na mwanaume huko. Tabia mbaya inaweza ikajenga uharibifu ili usiweze kuishi mwaka unaokuja kwa kasi. Lazima tujenge tabia ya kuheshimu au ya heshima na nidhamu. Kuwaheshimu watu, kuonyesha nidhamu. Ukitaka kuvunja uhusiano wako na mtu, onesha dharau. Na kuna wanawake wengi wanadharau waume zao, majibu wanayoyajibu. Mwanaume gani wewe? Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Dharau inaweza ikaharibu na kuvunja kabisa umoja na ushirika wako na wengine. Usipende kudharau watu, hata kama hawajasoma, hata kama ni maskini, hata kama ni mafukara. Wewe wachukue wote wawe wa kwako, na wanaweza wakakusaidia mchango wa mawazo. Chukulia mfano, unaendesha gari la milioni 100, unapita kwenye barabara iliyo na matope, na watu wanaokaa maeneo yenye barabara yenye matope ni watu duni, hawajasoma, hawana elimu kama ya kwako, au sio matajiri kama wewe. Lakini siku utakapokwama kwenye barabara hiyo, utashuka, utawaomba msaada hao watu. Ndio maana Biblia inasema, methali ya Kiswahili inasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ndio maana vinahitajika vidole viwili. Sasa hawa watu ambao wanaonekana ni dhaifu wanaweza wakawa na nguvu kuliko wewe unayejiona umekamilika. Wanadamu hatujakamilika, tunakamilishwa na Mungu. Ndio maana Mungu ametuumba katika hali ya udhaifu kama mategemezi au wategemezi wa kuhitaji msaada kwa watu wengine. Ndio maana nimesema tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo utaomba msaada kwa wale ambao walikuwa unawarushia matope, na baadaye utawapa pesa kwa shukurani. Na kama wale watu ni watu wanataka kukufundisha, watakwambia asante, tumekusaidia bure, ili ujue kwamba thamani ya pesa yako sio iliyotumia nguvu yao. Ni kwa sababu kila mtu anamhitaji mwingine katika mahusiano yako na watu wengine. Uonyeshe heshima, uonyeshe nidhamu. Biblia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema mpe heshima, mpe mke heshima. Soma wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Haleluya. Tunaona takwa la Mungu kwetu ni kuheshimiana au kumpa mke heshima. Mwanamke yeyote, sio mke wako tu, wanawake wote tunapashwa kuwa heshimu. Usije ukasema mke wako tu. Unajua tafsiri ya neno la Mungu iko katika hali ya fumbo, inahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukiwa na kesi na mwanamke yeyote, awe mtoto, binti yako, mama yako au dada yeyote, mwanamke yeyote unayemuona ni mwanamke wa jinsia ya kike, usikubali kufanya naye kesi. Akilia, hata kama amekosea, Mungu atamsikiliza kuliko wewe mwanaume. Ndio maana unakuta maandiko yote Yanatuambia sisi tukae nao kwa akili, kwa sababu ni viumbe ambao Mungu aliwaumba. Wakilia Mungu anawasikiliza na anayaona machozi yao kuliko sisi wanaume, kwa sababu sisi ndio tuliotangulia kuumbwa na sisi ndio wanawake wamefanyika kutoka katika sisi. Lazima uwe makini sana usisababishe migogoro ya kindoa, migogoro ya kimahusiano na wanawake. Angalia wanaume wengi ambao wamefeli kwenye maisha yao ni wale ambao walitelekeza wanawake. Maana yake machozi yao ni mabaya sana. Mpe mke heshima kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Heshimu watu wote. Hata mwanamke pia anahitaji kuwa na heshima kwa mumewe. Tunze heshima ya mke pia, tunze heshima ya mume pia. Usitoke kwa nje ukaenda kwa majirani kumnanga mume wako, kisa hajakuachia pesa, kisa hakutunzi. Usimvue nguo mume wako, mheshimu. Kuheshimiana kunajenga umoja na mahusiano. Tabia hii ya kuheshimiana inalinda na kuimarisha uhusiano wenu. Ukiwaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo, utajijengea uhusiano mzuri na watu wote pamoja na Mungu. Tabia ya kujitoa na kutoa. Kuna kutoa na kujitoa. Vitu viwili vinafanana lakini vina mtazamo tofauti. Kwa mfano, kutoa, unatoa nini? Kujitoa, unajitoa nini? Hivi vitu lazima ujiulize, kutoa, kujitoa. Kwa hiyo kuna kutoa vile ulivyo navyo na pia kuna kujitoa wewe mwenyewe, kuwasaidia watu, kutoa vitu kwa watu, kutoa vitu kwa Mungu. Tatizo la msingi au tatizo kubwa la msingi au sumu ya uhusiano na ushirikiano ni ubinafsi. Kuna watu ni wabinafsi, wachoyo. Ubinafsi ni uchawi, unawaloga na kuwasambaratisha watu, kusambaratisha umoja, kusambaratisha ushirikiano. Kwenye mahusiano au shirika, usisubiri wewe tu upewe. Kuna watu wanapenda kupewa tu. Ukimwambia kununulia hata kitambaa, anakasirika, anakuwa na makunyanzi. Ukimwambia bwana, mbona uniambia asante? Yaani huyu ni mtu mbinafsi aliyejaa choyo ambaye analoga ushirika wake au uhusiano wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa na kujitoa. Kwa lugha ya Kiingereza ya kiuchumi inaitwa win-win situation. Kila mtu anatakiwa kupata katika yale mahusiano, ashirikiane na mwenzake, apokee kutoka kwa mwenzake sehemu ya kile ulichokitumikia, ashiriki mwenzako. Wakina mama ni muhimu sana muwe waangalifu, msipende kupokea tu. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Wanapenda kupokea kila kitu, lakini hawarudishi. Kama nilivyosema, mimi sijawahi kumuomba mama pesa, mke wangu pesa, wala kumuuliza mshahara wake wala mapato yake. Hata leo asubuhi nilikuwa nazungumza naye, anasema kuna watu wanamdai pesa za kiinua mgongo. Akasema naogopa wataniua hawa. Nikasema mama, kuwa mwangalifu sana, maana hata ndugu zako hata watoto hawatafurahi kuona wewe unapata pesa alafu wasizile wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mtoaji na kujitoa kwa watu ambao mna mahusiano nao vizuri, sio unapokea tu. Sasa unaambia mimi sasa sina kazi, nitatoa nini? Mwanaume sasa amenioa lazima anipe. Na maneno hayo wanawake wanapenda kuongea. Wewe unampa nini? Eti wa mama mnawapaga nini wanaume? Maana wengi wanaangalia masuala ya mwili, lakini hatuzungumzii habari ya mwili. Kuna siku mume wako ataumwa, hata kuwa na uwezo wa kutafuta riziki.
Hapo wewe ndipo ambapo umeweka akiba kumsaidia mume wako, kuonyesha ushirikiano, kuonyesha mahusiano, kujitoa. Kama Mungu alivyoleta uhusiano kwetu, alimtoa Yesu, Mungu akatupa vyote tulivyo navyo. Sisi ni mawakili tu wa vile vitu vyote ambavyo Mungu ametupatia. Tunatazamia kujitoa zaidi na tuweze kumtolea Mungu zaidi, kuonyesha kiasi gani tunampenda. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 na 11 na 18.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Endelea mpaka mstari wa 18.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Umeona? Ibrahimu alimjaribu Mungu kwa kumtoa mwanawe wa kwanza wa pekee sadaka au dhabihu ya kuteketeza. Kutoa mahali pale alipomtoa mwanawe akapaita Jehova Yire, maana kwa Bwana au katika mlima wa Bwana inapatikana. Kwa imani ya kumjaribu Mungu kwa kutoa, utapata cha kutoa. Anayetoa ni Mungu. Angalia hapa, wakati amepewa na Mungu mtoto wa ahadi Isaka pekee, anataka amtoe Mungu kwa Mungu, na pia wakati ananyosha mkono wake kumchinja ili amtoe sadaka au dhabihu katika mlima wa Bwana, kondoo wa kumtolea Bwana sadaka anatoa yeye Mungu. Kwa hivyo vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Mungu, ni vya Mungu, sisi ni wa Mungu. Kwa hiyo ukijua hilo, utaishi maisha ya amani na furaha sana kwenye majira yajayo. Nafikiri niishie hapo na niweze kusema siku ya leo ni siku ya kuhitimisha mwaka wa kushangaza. Siku ya leo ni siku ambayo tunafanya mahesabu ya vyote ambavyo tumevitumikia, tumevifanya, na tutoe hesabu kwa Mungu katika yale ambayo ametutuma kuyafanya kama mawakili. Ni lazima tufanye wind up. Wind up ni kuwasilisha vile ambavyo ulikuwa umekabidhiwa kuvifanya, unamalizia, unakamilisha. Ndio maana kuna kuwepo na stock taking. Kwa mfano siku ya leo ni siku ya stock taking. Mungu alikupa nini? Umetumiaje? Umekuwa mwaminifu kiasi gani? Unarudisha nini kwa yule aliyekupa mtaji? Unarudisha nini kwa yule aliyekufadhili? Ni mahesabu mangapi unatoa? Ni watu wangapi uliowashuhudia? Ni watu wangapi uliowaombea? Ni watu wangapi uliowasaidia? Ni watu wangapi ambao umejitoa kwao ukawafariji? Biblia inaposema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Wangapi waliokuwa wanalia ukawaconsole, ukawacomfort, ukawafanya kuwa na faraja, kuwatoa katika hali ya huzuni? Wewe umefanya nini? Au ulikuwa unakusanya unakula wewe na familia yako? Kuna watoto ambao wamekataliwa na baba zao, ulishawahi kuwatafuta ukawasaidia? Kuna watu waliotupwa, kuna watu walioachwa, kuna watu waliokataliwa. Je, umemuomba Roho wa Mungu akuonyeshe watu gani wasaidie? Leo tunapofanya stock taking, Mahesabu ya mwisho, kuwasilisha vile ambavyo Mungu ametupa, basi ni vema kutokuwa wachoyo na binafsi wa fadhila kwa Mungu. Kwa hiyo tutadumisha uhusiano, tutaongezeka zaidi katika kila upande tukizingatia kutoa, kutoa na kujitoa. Zawadi ndogo ndogo, zawadi kubwa, kutoka kila upande kunasherehesha uhusiano. Kusherehesha maana yake ni kuandisha, kufanya lile jambo liwe bora zaidi. Kuboresha ndio kusherehesha wakati wa kuhitimisha. Leo tutakuwa na sadaka ya shukurani. Leo tutapeleka mahesabu kwa Mungu. Mungu, mwaka huu umenipa milioni 100. Ninatoa shukurani yangu katika milioni 100. Angalia Mungu jinsi alivyo. Yeye wala hahitaji zote milioni 100, anakuachia zote uzile wewe na watu wako. Nyumba yake wewe umefanya nini? Kuna watu hapa wana magodauni, wana mabiashara, wana manini. Mungu amewapa watoto, Mungu amewapa wake wazuri, Mungu amewaponya kwenye magonjwa, lakini lengo lao lilikuwa sio Mungu. Lengo lao wapokee vitu kutoka kwake, alafu wamkimbie. Wako huko wanahangaika, huko wanatangatanga. Hawa ni watu ambao hawaonyeshi fadhila, hawarudishi kuonyesha shukurani kwa Mungu.